Ni bid'a. Leo twari imepigiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akija akitaja Mtume mswalie, ndio atakupenda. Ukinyamaza na Mtume hana haja nawe. Ukisikia Mtume ametajwa na ukanyamaza kimya, basi Mtume hakutaki. Ukimswalia hakutaka. Sasa tizama mwenyewe, wamtaka Mtume humtaki? Maulidi alisomewa Mtume, na ule mwanamke alikuwa na hikma. Alipokuja kutaka kupiga tari, alimwambia Mtume, inni nadhartu in rajaka Allahu saliman ghaniman an adriba ala rasika bidufi, nimeweka nadhiri mimi Mungu akurejeza salama na umepata ghanima, nikupigie juu ya kichwa chako twari. Mtume anamwambia vipi, usifanye? In kunti nadharti fafali, ikiwa umefanya, ukiwa umeweka nadhiri fanya. Mtume akainamisha kichwa chake akapigiwa twari na mwanamke kwa muda mrefu sana. Mtume amwambia mtu fanya, mwingine akwambie usifanye, haamua mwenyewe. Mtume akwambia fanya. Wengine mbona kuja Saidina Umari alificha twari yule mwanamke? Hiyo kwanza ni hadithi nyingine, sio hiyo. Na ni kweli mwanamke mwingine alificha twari pamoja Saidina Umar. Mtume akamwambia sheitani akukimbia wewe Umar. Unajua maana yake ule mwanamke ni sheitani. Mtume amekwambia fanya, umeogopa Umar wewe? Wewe nani mtu huyo? Mtume mwenyewe akwambia fanya. Umar akija unyamaze. Maana yake umefanya bora nani baina mtume na Umar? Sasa wa nani wewe? Si kwa kile kitendo cha sheitani, ule mwanamke una sheitani kichwani mwake. Fanya fanya, hata kaja nani, hata kaja Jibrili, fanya. Mwembe Jibrili huyu ndio niliambia kufanya. Mpaka yule alikwambia fanya, kwamba usifanye tena, hapo ndio utaacha. Na mtume tutafanya.